Hightech TZ.
Habari za siasa, michezo na burudani. Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazojiri hapa Bongo, bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Yanga Sports Club imejipanga vilivyo kwa msimu huu wa 2019 2020 katika ligi kuu Tanzania bara, lakini bado pia imejipanga kufanya vizuri katika kombe la Klabu Bingwa Afrika. Ikumbuke kwamba kocha wake ambaye yuko akitumikia timu yake ya taifa, timu ya DRC Congo, kocha Zahera, lakini inafahamika kwamba kocha Zahera iwapo timu yake ya DRC Congo itaendelea katika mashindano ya mataifa Afrika, nikimaanisha AFCON 2019 yanayoendelea nchini Misri, huenda atakwama kukinoa kikosi chake vizuri ili kuanza ligi, maana ikumbuke kwamba kombe la Klabu Bingwa Afrika msimu huu itaanza mapema, yani mwezi Agasti mwaka huu 2019 kombe la Klabu Bingwa Afrika litaanza, huku yeye kama timu yake itaendelea mbele katika kombe la mataifa Afrika nikimaanisha AFCON 2019, tayari atachelewa kujiunga kukinoa kikosi hicho kwa msimu huu. Ni kwamba wachezaji wapya wa Yanga Sports Club wameanza kuwasili nchini tayari kuanza mazoezi na maandalizi ya msimu mpya. Beki kutoka Burundi Mustafa Suleiman na mshambuliaji Mganda Juma Balinya wamekuwa wa kwanza kutua nchini leo. I say wachezaji wakiwa wanatua nchini Tanzania, wachezaji wa Yanga Sports Club kwa ajili ya msimu huu wa 2019 2020. Lakini huku pia kuna habari nyingine inasema hivi, uongozi wa Yanga umesema tayari umewasiliana na klabu ya Bandari FC ili kumaliza sintofahamu iliyojitokeza kuhusu mlinda mlango Farouk Shikalo. Bandari FC ilipinga usajili wa Shikalo kutua Yanga wakidai kuwa mlinda mlango huyo bado ana mkataba. Mwenyekiti wa Yanga Dr. Mashindo Msolla amesema swala hilo linashughulikiwa na hakuna jambo litaharibika. Jana Shikalo alinukuliwa mtandaoni goalkeeper akisema kuwa bado hajasaini mkataba na kutumikia timu ya Yanga. Kilichopo ni mazungumzo tu. So wana Yanga msiwe na pressure, muda wowote Shikalo anatua Yanga Sports Club. Lakini bado pia kuna habari nyingine hapa inaonyesha mchezaji wa APR FC ya Rwanda ambaye amejiunga na timu ya Yanga Sports Club msimu huu, mchezaji huyo Bigirimana, kuna waraka mzito hapa akiwa anaaga timu yake. Aise, utausoma hapo kama unajua lugha hiyo ya Kinyarwanda. Lakini bado pia na habari nyingine za michezo ni kwamba hakuna tena wasiwasi baada ya winga Teresa Mrisho Ngasa kuthibitisha kuwa ameongeza mkataba kuendelea kukipiga Jangwani. Ngasa alikuwa akiwaniwa na timu kadhaa kutoka Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, lakini leo amethibitisha haelekei kokote, bado yupo na Yanga Sports Club. Kwa wana Yanga ni shangwe na nderemo kwamba Yanga ananili Mrisho Ngasa bado mko naye tena. Lakini bado pia nikiendelea na habari za michezo hapa za Yanga ni kwamba kiungo wa Yanga Mkongomani Papy Tshishimbi amesema ametimiza likizo yake kurudisha ametumia likizo yake kurudisha makali yake baada ya kumaliza msimu uliopita vibaya. Papy Tshishimbi anatarajia kutua nchini kesho tayari kwa ajili ya kuingia kambini kujiandaa na mchezo wao wa kimataifa wa kirafiki maalum kwa ajili ya kutambulisha wachezaji wanaotarajiwa. Ya hizo ndo habari. Lakini bado pia tukiendelea na habari nyingine ambayo imetikisa katika mitandao ya kijamii ikihusu timu ya Yanga ni kwamba changamoto inayokabili Yanga sasa ni kuanza maandalizi ya msimu mpya bila ya kuwa na kocha wake mkuu Mwinyi Zahera ambaye yuko Misri kutumikia timu yake ya taifa ya DRC Congo akishiriki michuano ya AFCON. Zahera anaweza kuchelewa kurudi kama DRC Congo itafanikiwa zaidi kwenye michuano hiyo, hasa kama itafuzu hatua ya nusu fainali na hata fainali. Kutoka kwa kikosi cha Yanga kujaa na nyota wengi wapya, ilipaswa Zahera mwenyewe aifanyie kazi yake kukiandaa kikosi hicho tangu mwanzo. Ikumbuke kwamba michuano ya ligi ya mabingwa msimu huu itaanza mapema mwezi wa 8. Kama Zahera atarejea mwishoni mwa mwezi, ni dhahiri kuwa itakuwa siku chache za kuandaa timu. Viongozi wa Yanga walipaswa kuangalia hili na kwa masuala mapana ili kocha huyo apewe mkataba ambao utamuondolea majukumu yake ya taifa. Licha ya kuandaa programu ya mazoezi na kumwachia Mwandira ambaye ndio kocha msaidizi lakini naamini mafanikio zaidi yamepatikana kama angesimamia mazoezi hayo yeye mwenyewe. Hiyo ni kauli ya wanayanga wakizungumzia kwamba huenda kocha wao Mwinyi Zahera akachelewa kutua Tanzania kukinoa kikosi chake kwa msimu huu wa 2019 2020 kwa sababu kombe la Klabu Bingwa Afrika litaanza mapema, nikimaanisha mwezi Agosti, huku akiwa anatumikia timu yake ya taifa ya DRC Congo kama itakuwa imeendelea katika michuano ya mataifa Afrika nikimaanisha AFCON 2019, mashindano ambayo yanaendelea huko nchini Misri. Nikisalia kuangalia habari nyingine za michezo zinazozidi kujiri nje ya Tanzania ni kwamba breaking news ni kwamba klabu ya Chelsea imemthibitisha kuwa aliyekuwa nyota wake Alvaro Morata amejiunga na timu ya Atletico kwa mkataba wa mwaka mmoja.
Bado pia na habari nyingine za nje ya Tanzania, mshambuliaji wa zamani wa Arsenal na Man City Samir Nasri amejiunga na klabu ya Anderlecht ya Ubelgiji kwa mkataba wa mwaka mmoja. Kuna picha hapo inamuonyesha mchezaji ambaye ni Wayne Rooney, Ronaldo, Cristiano Ronaldo lakini bado pia na Berbatov, kwamba ni nani unayemkumbuka na nani alifanya vizuri akiwa na Manchester United enzi hizo. Bado pia nikiangalia na habari nyingine za usajili ambazo zimetokea hapa Tanzania bara ni kwamba huko ligi daraja la kwanza mambo yanaendelea kimya kimya. Lino Rangers wamekamilisha usajili wa mchezaji wawili kutoka Boma FC ambao pia ni Saidi pamoja na Ramadhan. Nyota hao wamesaini mkataba wa mwaka mmoja mmoja. Bado pia na habari za michezo nyingine ambazo zinazidi kujiri katika mitandao ya kijamii ni kwamba huo ndio muonekano wa mjengo mpya wa mshambuliaji wa Azam FC Obrey Chirwa huko kwao Zambia, akiwa unaendelea na ujenzi. Haya, nadhani kama unavyoona hapo. Lakini bado pia hapa kuna wachezaji wawili ambao wametua Yanga Sports Club. Washambuliaji wapya wa klabu ya Yanga Sports Club Sibomana Patrick pamoja na Issa Bigirimana tayari wameondoka nchini Rwanda na wanatarajia kuwasili jijini Dar es Salaam kwa maandalizi ya msimu huu mpya. Kwa habari nyingine za nje ya Tanzania nikimaanisha huko Ulaya kidogo ni kwamba kocha wa zamani wa klabu ya Manchester United, Real Madrid bado pia na Chelsea, Jose Mourinho amekataa ofa ya kuwa kocha mkuu wa klabu ya Guangzhou ya huko nchini Kenya. Habari hii imethibitishwa na gazeti la Guardian. Huku pia mshambuliaji mpya wa Azam FC Kasim Hamis tayari ameondoka nchini na kuelekea Rwanda tayari kwa michuano ya Kagame Cup. Kuna tangazo fulani hivi la kutangaza brand fulani sasa limemkutanisha nguri wa mpira hapa duniani nikimaanisha Cristiano Ronaldo, lakini bado pia na mchezaji Neymar. Cristiano Ronaldo kutokea Ureno, lakini bado pia na mchezaji hapa Neymar akiwa anatokea timu ya Brazil, lakini bado pia sasa hivi akiwa anatumikia timu ya klabu ya Paris Saint-Germain, huku Cristiano Ronaldo akiwa anatumikia timu ya Juventus. Tangazo hivyo kama inavyoonekana, nadhani wanavyoonekana hapo Tanzania wako ulingoni. Je, mfano ingekuwa ni kweli kati ya Ronaldo na Neymar wakiwa ulingoni, nani anaweza akafanya vizuri zaidi kwenye upande wa ngumi? Tokea comment yako chini hapo kwenye upande wa comments. Ndivyo ilivyo, lakini bado pia na timu ya Uganda na timu nyingine tayari zimeondolewa katika mashindano ya AFCON msimu huu. Bado pia na timu ya Misri nayo wakiwa kama wenyeji tayari wameondolewa kwa siku ya jana baada ya kufunikwa goli 1 dhidi ya timu ya South Africa. Bado pia nikiendelea na issue ya usajili ni kwamba klabu ya Kagera Sugar imekamilisha usajili wa kiungo mshambuliaji Awesu Ali Awesu kutoka Singida United. Huko nako nje ya bara Afrika nikimaanisha huko Ulaya ni kwamba huko United nako kiungo wanasema deal done, kiungo wa klabu hiyo Andreas Pereira amesaini mkataba mpya mpaka 2023, nikimaanisha miaka 4. Bado pia utambulisho wa Frenkie de Jong FC Barcelona. Tayari Frenkie de Jong ametambulishwa kama mchezaji mpya wa FC Barcelona. Ya, hizo ndo habari nyingine za michezo ambazo tulizonazo leo. Lakini bado tukiwa kwenye habari za michezo leo tukiwa tumekuletea full michezo ni kwamba kuna posti moja hapa katika mitandao ya kijamii inayozidi kutrend, inaonyesha caption mbalimbali katika mitandao ambayo imepostiwa na timu ya Yanga. Ni kwamba AFCON rangi za njano na za kijani ndo ambazo zinatamba AFCON, lakini jezi hizi zenye mashetani inatoka moja moja, rangi za bahati la sana. Yani akimaanisha kwamba wenye jezi za rangi ya njano lakini bado pia na rangi ya kijani ni jezi zenye bahati. Ila wale wenye rangi mbalimbali yani tofauti na njano na kijani wanatoka moja moja, akiwa anamaanisha timu ya Misri wametoka, lakini bado pia timu zenye rangi ya njano nikimaanisha kwamba South Africa wao wamezidi kubaki. Hizo ni mbwembwe za baadhi ya watu ambao ni mashabiki, lakini bado pia mpira ni kitu cha burudani, mpira ni kitu ambacho akinaga vita, ni utani wa jadi, nikimaanisha hapa ni Yanga lakini bado pia na Simba. Yani Yanga wako wanatambia Simba kwamba rangi yao ni rangi ya bahati, na ndio maana hata katika mashindano ya AFCON rangi za njano zinazidi kubaki, lakini za red na nyinginezo wanatoka taratibu taratibu. Huku bado pia kuna picha hapa wakimuonyesha Guardian Michael akiwa na Ibrahim Ajibu. Huenda msimu huu wakatumikia timu moja. Je, ni timu gani? Drop comment yako hapo chini kwenye upande wa comment, I mean comment section. Bado pia ni kwenye issue ya michezo, bado nikiwa nimesalia kwenye issue ya michezo, ni kwamba mchezaji wa zamani Heritier Makambo ambaye ametumikia timu ya Yanga msimu uliopita 2018 2019 ametoa pongezi kwa timu ya Yanga na kuwashukuru na kusema hivi: nashukuru mashabiki wote wa Yanga kwa kunipa sapoti na timu kuisapoti. Sisi wachezaji kila sehemu tunaenda kucheza. Nashukuru Mungu kwa kucheza msimu mmoja, naondoka na imani siku moja nitarudi tena kuja kufurahisha mashabiki wa Yanga kama tunaweza kufanya. Ya, Hiyo ndo habari ambayo iko mjini sasa hivi. Wachezaji wengi ambao wametoka Yanga kwa furaha wanazidi kuipongeza timu hiyo na kuona timu hiyo ni kama daraja kuelekea timu zingine. Hizo ndo habari za michezo full dose ambazo nimekuletea kwa siku ya leo. The baddest presenter HAMMAD_moja kabisa. Unaweza kunifollow kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram Hazamadi Sports, lakini bado pia na mtandao wa Facebook as Young TZ. Drop comment yako kwenye upande wa comment, I mean comment section. Usiache kulike, kusubscribe katika YouTube channel yetu ili wa kwanza kupata info kali zinazokuwa zimehappen upande wa 255 nikimaanisha Tanzania. Thanks for listening.